Na taarifa zaidi, washukiwa watatu ambao ni wafanyikazi wa shirika la ndege nchini Kenya Airways wamekamatwa kwa tuhuma za ulanguzi wa dawa za kulevya. Takriban kilo 30 zilinaswa kwenye ndege hiyo iliyokuwa inaelekea nchini Nigeria. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed, operesheni ya leo ilivumbua maficho ya dawa za kulevya katika mitaa ya Eastlands hapa jijini Nairobi.
Kituo cha ndege cha Jomo Kenyatta Nairobi, maafisa wa polisi kutoka kitengo cha mihadarati pamoja na wale wa ujasusi walifumania takriban kilo 30 za dawa za kulevya aina ya heroin ndani ya ndege ya Kenya Airways KQ 542 iliyokuwa ikielekea Lagos, Nigeria. Washukiwa watatu ambao ni wafanyakazi wa Kenya Airways, Alfric Otieno na Lennox Chestetit, wanatuhumiwa kusafirisha mihadarati hiyo. Kenneth Sinzore, pia mfanyakazi wa KQ, anatuhumiwa kuweka mizigo hiyo kwenye ndege. Kitovu cha mchakato mzima wa kusafirisha kinaanza hapa mitaani kunakotuhumiwa kuwa kundi hilo la wafanyakazi wa KQ huficha mihadarati. KTN News ilipata picha za kipekee katika nyumba hii eneo la Donholm. Dawa za kulevya aina ya heroin zilizofungwa kwenye karatasi hii aina yake sawia na ile iliyonaswa katika kituo cha ndege cha JKIA ilipatikana katika nyumba hii. Nyumba inayomilikiwa na jamaa huyu Austin Obinwane kutoka Nigeria. Ni jamaa ambaye anakiri kufanya kazi na jamaa aliyekuwa mfanyakazi wa KQ.
So who do you work with in Kenya?
Alikuja 26th November.
You work with Chadik.
Mtaa wa fedha hapa Nairobi, katika nyumba ya jamaa ambaye anafahamika kuongoza operesheni hii, Chadwick pamoja na wenzake walikamatwa na maafisa wa ujasusi waliofumania hapa. Katika mitaa kama hii ya Eastlands, ulanguzi wa dawa za kulevya umeonekana kukithiri na kuenea. Walanguzi wa madawa ya kulevya wameonekana wakitumia mitaa kama hii kuweza kuwekea mihadarati yao. Tukio kama hili likiwaacha wengi na maswali kuhusu majirani wanaoishi kwenye nyumba zao. Hussein Mohamed, KTN News, Nairobi.